Yes bwana, leo ni siku nyingine tena, karibu sana tuzungumze soka. Niko na chuma cha Mjerumani Ibrahim AMBOKILE na tunazungumza mambo mengi sana. Pointi ya msingi, tuachie comment yako hapo chini na usisahau kusubscribe YouTube channel yetu kama bado hujasubscribe. Tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii, tukiwa tunapatikana kwenye Instagram, Facebook, TikTok, jina letu ni JR Mtita TV. Udhamini mkubwa na Brand Hotel na J&R Mtita Unisex Saloon. Chuma cha Mjerumani, mambo vipi kaka?
Mimi nashukuru Mungu niko vizuri sana, niko vizuri.
E bwana, Young Africans amemchapa mtu goli nyingi sana siku ya jana, goli 3. Anaendelea kutengeneza idadi ya magoli mengi katika ligi kuu Tanzania bara na wanacheza mchezo huu kuelekea kwenye mchezo wa CAF Champions League. Kiwango chao kwanza, chuma cha Mjerumani unakionaje mwendelezo?
Wao kama mabingwa watetezi watathibitisha namna gani ambavyo wanataka ubingwa kwa mara nyingine tena Yanga Afrika, na ndio maana moja kati ya timu ambayo ni kivutio kuitazama kwa Watanzania kwa sasa ni Yanga Afrika, kwa sababu soka lake linasherehesha, linaburudisha na watu wanaondoka na vilio. Quality imeamua katika mechi ya Young Africans na Mashujaa. Mechi ya Young Africans na Dodoma kulikuwa hakuna namna. Unajua mpaka sasa kwa mimi, kwa muono wangu, hii Yanga kusumbuliwa na timu yoyote Tanzania kwa sasa ni ngumu kulingana na quality waliokuwa nayo. Labda itokee kama ukuifunga Yanga ya kocha Romain Folz, hii uifungi tena, nakwambia. Pengine itokee muujiza, itokee maajabu. Kama haukuifunga Yanga ya Romain Folz, imekula kwako. Lakini why nachosema kitu, Yanga ya Pedro ina mabadiliko makubwa sana ambayo yanaonekana on pitch, lakini pia quality ya wachezaji. Unajua quality ni permanent, sawa, lakini form ni temporary, unaelewa? Ndicho kinachoonekana. Kwa kuna wachezaji wengine katika vilabu vingine wana form ambayo ni ya muda mfupi, lakini quality ambayo iwe permanent sheke ni changamoto. Kwa mimi nilijua tu kama Simba imefungwa mara 6 mfululizo, Dodoma ni nani asifungwe tena na Young Africans? Unaelewa?
Kama Simba imefungwa mara 6 mfululizo,
Kama Simba imefungwa mara 6 mfululizo, Dodoma kwa nini isifungwe? Nakuuliza wewe, mbali mta kusikia mijadala ya ovyo kwamba mechi ya Yanga na Dodoma Jiji kuna mambo nje. Sikilizeni, mbona msemi mechi ya Simba na Yanga kuna mambo nje, ndio maana Simba inafungwa? Kuna vistori vipi? Vistori gani? Kwa mimi chuma nilijua kama Simba imefungwa mara 6 mfululizo na huenda kafungwa mara 7 mfululizo, kwa nini Dodoma isifungwe?
kwa zimeshaanza zile sababu za GSM.
Zimeanza mapema kabisa. Unaelewa vizuri? Hivi inaingia akilini kabisa kama Simba imefungwa mara 6 kweli Yanga ifungwe na Dodoma? Quality imeamua. Nawapongeza Dodoma na kocha Amani Josia Richard kwa kazi nzuri ambayo alianza nayo kipindi cha kwanza. Lakini ambacho nisikitika ni kuona kipindi cha kwanza nidhamu ambayo alikuwa nayo, lakini bado walikuwa hawana ubora wa kuconvert nafasi kuwa magoli. Ni changamoto, kwa sababu kama Dodoma ilishindwa kuifunga Yanga kipindi cha kwanza, yani iende kwenye vyumba vya kubadilishia nguo ina uhakika ndio ifunge kipindi cha pili, wakati wenzako wana lundo la wachezaji ambao wenye ubora kuliko wewe, watakushona tu. Unaelewa? Kwa ambacho kimeamuliwa jana ni quality kati ya Dodoma na Yanga. Dodoma baadaye walianza kucheza kwenye low block, wakaja kwenye mid block wakapata goli. Second half wamekuja kucheza hovyo kabisa. Sio kwa bahati mbaya, ni kwa sababu ya ubora wa Young Africans. Ngoja nikwambie kitu kimoja Babu Ali. Kwenye utafiti wangu chuma nilichogundua kwenye utafiti wangu, Yanga ili ucheze nayo inahitaji uwe na roho ngumu sana. Yaani ili ucheze na Yanga kiwanjani, timu za ligi kuu ndani sasa hivi, inabidi uwe na moyo wa ukatili. Yaani uwe jasusi, yani uwe katili kweli kweli. Lakini vinginevyo utafungwa mara 6 mfululizo kama Simba, vinginevyo utafanya vibaya kama Dodoma, vinginevyo utafanywa vibaya kama Mashujaa na timu nyinginezo. Kumbuka timu pekee mpaka dakika ambayo inaongoza kwa kuscore magoli mengi ni Yanga Afrika. Maana alisema hili ni kwa ushahidi. Yanga inahitaji uwe na moyo mgumu sana kukutana nayo. Yaani ujitolee, ujitolee. Lakini vinginevyo Simba haikukimbia bahati mbaya Machi 8 mwaka jana. Ni ilitoka kutokana, yani inahitaji uwe na ujasiri. Uwe na ujasiri, yani roho ngumu.
Anaenda kucheza na Yanga.
Naenda kucheza na Yanga. Wabili na roho ngumu sana. Na hii ni kutokana na quality yao waliokuwa nayo. Wewe unakaa mnazungumza ushabiki, niambie una mchezaji ambaye anamfikia wa Yanga, nazungumzia quality player hapa.
Yani Simba mchezaji ambaye anamfikia wa Yanga quality.
Nani? Hivi tuulizane wewe sasa hivi hapa, sasa hivi tuulizane hapa. Tuulizane. Unamchukua Maema, unamchukua Okello mechi mbili. Mechi tatu na ligi ya mabingwa. Wewe unaondoka na nani?
Anaondoka na Okello.
Naangalia huku mimi.
Mimi naondoka na Okello.
Mimi naangalia huku. Na wauliza kupitia Mtita TV. Neo Maema ambaye kapromotiwa tunaambiwa kacheza kombe la dunia la vilabu, na Allan Okello Star Boy Original kutoka Uganda. Wewe unaondoka na nani? Mimi naangalia huku.
Fomu ya Okello naondoka naye.
Eh?
Kwa fomu ya Okello naondoka naye.
Sijakuuliza wewe, nimeuliza watazamaji.
Unauliza watazamaji
Mtazamaji wa JR Mtita TV.
waweke comment zao.
Allan Okello huyu bwana mdogo na Neo Maema ambaye yupo Simba kwa mkopo. Je, unamchukua nani hapa kwenye form bora? Unamchukua nani hapa? Kwa hiyo unakuja kupata jibu kwamba Allan Okello mmoja, Neo Maema sita. Yes, why not?
Pia kwa sita
Unafanyaje sasa Maema na Hema? Unafanyaje? Unafanyaje? Na silisemi ili kwa bahati mbaya wana Simba wenyewe wanajua. Unaelewa vizuri? Wana Simba wanajua kwamba Maema anafanya nini. Promo ya Maema na kinachoonekana ni vitu vili tofauti. Ndio maana Yanga akishaona amekupa promo unazingua na kunyoa, ufiki dirisha dogo. Yanga Afrika.
hapo hapo naondoka.
Wanakufagia wale. Yanga. Muogope sana mtu mpole. Mtu mpole ana maamuzi magumu sana. Ndo Harris na kina Arafati wale kina Ngai. Kama hajui kuongea, kina Rogers Gumbo. Kama hajui kuongea kina Ali Kamwe.
Hawana mambo mengi.
Kina Ally Kamwe kama hajui kuongea. Ila wanakufanyia tathmini tu. Kwa mwanangu Victor kuna enjoy tu kulala huko mwanangu. Uongo. Una enjoy tu.
Ila bahati nzuri wanakusifia hadi dakika za mwisho.
Una enjoy tu huko. Wanakufagia Yanga Afrika. Yanga hataki utani wewe. Yanga Afrika. Na Yanga ukiona wamekupunguza wanaleta mtu. Yanga wameona ni vyema wafanye usafi. Sawa, ambao pengine ambao waliukosea dirisha kubwa. Angana waleta sasa hivi. Hivi wewe Damaro na Yusufu Kagoma unaondoka na nani wewe hapo? Damaro. Wewe unaondoka na nani?
Wananitia ubaya.
Nakuuliza swali. Damaro na Nabi Kamara. Wewe unaondoka na nani? Kwenye sifa za ulinzi. Sifa za ulinzi, kiungo wa ulinzi. Wewe unaondoka na nani? Usicheke unapoongea na mimi.
Bado tumpe nafasi kidogo Nabi Kamara.
Usicheke unapoongea na mimi.
Mimi namkubali Nabi Kamara.
Usicheke unapoongea na mimi. Nabi Kamara na Damaro Mohamed Shaka. Wewe pale unamchukua nani pale? Fomu aliyokuwa nayo.
Naondoka na Damaro.
Awe Yanga mwanangu.
Mimi sio Yanga, mimi sinaona fomu ilivyo.
Basi kama hivyo sawa.
Ila hujaniuliza kwa Mpanzu. Mpanzu namkubali sana.
Nani Eli? Elie Mpanzu.
Mpanzu na Okello, mimi naondoka na Mpanzu.
Waona na Mpanzu huyo. Au ndio unapaisha sana magoli. Mipira unapaisha sana. Kwa sababu Elie Mpanzu anapaswa kujifunza kwa Allan Okello. Yes, why not? Anapaswa kujifunza. Ataki midfielder anachezaje? Allan Okello umefunga uwanja anacheza. Allan Okello umefungua uwanja open game anacheza. Elie Mpanzu open game ana enjoy. Ila ukifunga uwanja Mpanzu, kwani mechi ngapi katolewa sabu? Msimu ulioisha Mpanzu alikuwa anatolewa sabu Mpanzu. Sasa kuna kitu hakiko sawa.
Ila Mpanzu yule alikuwa wa moto. Yaani tukimchukua yule na Allan Okello sasa hivi.
Ndio ashashuka.
Sio huyu.
Ndio ashashuka. Ukiangalia general play ya Elie Mpanzu msimu huu na general play ya Allan Okello kwenye mechi hizi hapa, nani ana potential? Na angalia
Kwa sasa potential Allan Okello.
umeanza.
Ila Mpanzu yule na Okello wa sasa hivi.
Shit, nazungumza kitu currently. Wote masaa mwaka 93 hayo yale yale. Sisi tushafika final mwaka 93. Sikiliza wewe, acha uhuni. 93 ilikuwepo nani hapa? Unaelewa vizuri? Tunazungumza mambo ya current kwa sasa. Sikiliza. Allan Okello atakuja kuwathibitishia Simba au kuwafafanulia nini maana ya slogan ya nguvu moja ambayo sasa hivi haipo. Allan Okello mwezi Machi. Nisikilize. Allan Okello Simba sasa hivi hawana nguvu moja. Nguvu moja iko Yanga. Simba hawana nguvu moja, ila Allan Okello atakuja kuwathibitishia kwa nini Mo Dewji hapaswi kuwepo Simba.
Mwezi Machi.
Machi hiyo yatatoka madeni hapo Machi. Mwezi Machi yatatoka madeni hapo. Kwa nini Mo yuko pale? Je, ni mwekezaji au ni mfadhili? Majibu yote anayo Allan Okello. Majibu yote Allan Okello anayo. Mo ni mwekezaji? Mo ni mfadhili au ni mwanachama na mahaba na Simba?
Mwezi Machi majibu.
Allan Okello atakuja kuthibitisha kwa nini Mangungu asemi kwamba upande wa mwekezaji hawatoi ushirikiano. Sikakaa kimya, subiri uone. Unaelewa vizuri?
Mwezi Machi kila kitu hadharani.
Kila kitu. Unaelewa? Narudia kusema Simba asipoangalia mwezi Machi, TMK wanaume mkono mmoja weka juu hivi. Nakwambia chapika mtu sana hiyo mechi.
Goli 5.
Subiri uone. Chapika mtu sana. Na uzuri wa hiyo mechi, Yanga mwenyeji. Alafu Yanga analinda uwanja.
Yanga analinda uwanja. Sasa hapo itakuwa ni uwanja gani? Amani au kwa Mkapa? Au popote tukichapika.
Unapokuwa mwenyeji wa mchezo unaruhusiwa kuingia muda wote. Unaelewa vizuri? Ila yule mgeni wako yule inabidi umpe time bwana, na wewe game sasa, mfano game inacheza saa 11 au saa 1. Si ndio? Bwana wewe saa 1 ndio uje. Wewe ukitoka wenzako anaingia kwenda kufanya mazoezi. Unaelewa vizuri? Kwenda kuuzoea uwanja. Tunasema kwenda kuuzoea uwanja. Kwa hiyo mechi ya Yanga si mwenyeji. Subiri uone. Atakimbia mtu hii mechi. Unakumbuka mechi ya Machi 8? Watakachungulia Machi 8.
Si walizuia kufanya mazoezi.
Machi 8 kuna goli 8 hatuji. Wakakimbia. Na kuelekeza kwa kweli. Subiri uone hapo.
Na mechi hiyo waende wakafanya mazoezi.
Yes, nakuelekeza.
Zuia watu waende.
Nakuelekeza. Wewe kosa la mwezi Machi tarehe 8, si ndio? Simba ameenda Esperance kufanya mazoezi. Unaelewa vizuri? Simba hakufanya mazoezi juzi Esperance. Unaelewa vizuri? Wameenda kuangalia tu uwanja, baada hapo wakarudi zao. Sawa? Kulingana na mazingira ambayo kama yametokea. Unaelewa vizuri? Hakucheza mechi.
Mechi wamecheza.
Sasa kumbe kwa TFF wanawaonea, yani Karia wanamuonea sana baba yangu. Karia wanamuonea sana. Unaelewa vizuri? Hiyo mechi ya mwezi Machi hiyo, subiri uone. Yanga si mwenyeji. Elewa neno Yanga mwenyeji. Elewa Yanga mechi hiyo ni mwenyeji. Subiri.
Chuma cha Mjerumani anaongelewa sana Depu sasa hivi kwamba Depu ana mechi 2 amechangia magoli 4, 3 za kushinda, goli 1 ameasisti.
Mimi nafikiri Depu anazidi kututhibitishia wazungumzaji katika vyombo vya habari. Je, ni watu sahihi ama sio watu sahihi? Ndio uhalisia.
Kweli balaa la Yanga linarudi tena kwenye vyombo vya habari.
Ndio hayo sasa. Depu anakuja, ukiangalia Simba inahusika, kuna wachezaji wengine kutoka Colombia huko. Lakini wale watu wamekaa kimya. Lakini Depu kutoka Poland akasema ukiona mchezaji anatoka Ulaya anakuja huku chakali. Depu
Na tuliona takwimu wana goli 1 tu.
Goli moja sawa. Depu kaja, umeona? Sio mtu wa kawaida. Mechi ngapi kacheza? Kahusika kwenye goli 4. Mechi 2 kahusika kwenye goli 4. Depu. Depu ule. Na anachomshukuru mimi hajui Kiswahili, sio kamchanganya. Depu. Depu ukweli. Ukweli kama ataendelea namna hii, Yanga imepata mtu. Yanga imelamba dume kama Depu ataendelea namna hii. Na ukweli ni kwamba Dube amepata changamoto sahihi. Na uzuri ni kwamba Dube anajaribu kujiswitch. Sawa? Yaani kucheza na Dube na yule Depu kwa nia moja kwamba wanapambania timu. Nampongeza sana Dube. Sana. Angekuwa mtu mwingine pia angeweza kuleta kinyongo. Lakini Dube akasema hakuna shida, kocha wa Yanga akasema hakuna shida, mtacheza wote, kaangeni watu huko ndani. Kwa kuna muda Dube anatoka pembeni hivi, yani kama winga muongo fulani hivi. Anaudindana na mpa Dube, hivi Dube Depu.
Depu.
Depu Dube, si Dube ndo nani? Depu anampa Imo. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo ninacho kusema eneo la ushambuliaji la Young Africans nao limekaa vizuri. Kwa nini limekaa vizuri? Ndio maana Yanga inaongoza kwa magoli. Kuna mtoto mmoja anaitwa Clement Mzize.
Clement Mzize yeye hajaanza kucheza huyu. Clement Mzize. Subiri uone hapa. Sitaki lawama jamani, nimechoka, sitaki lawama. Na waonea huruma.
Kuna watu wanasema huu Depu kwanza awaprove au Yanga ambao wanamsifia kwenye CAF Champions League, ligi kuu, mabeki mpeche mpeche.
Mbona wanabadilisha tena upepo? Hao walisema ni anguko kwetu. Kwenye ligi yetu huku Depu atafeli. Mimi ni kama jamani tusimalize maneno. Jamani tumpe time. Mimi hata mchezaji wa Simba ambaye amekuja juzi huyu. Si ndio? Huwa anamuita nani Libasse Gueye. Bado tumpe muda. Uwezo ukamaliza maneno Libasse Gueye ndo kila kitu. Bado ni mapema. Mimi kwenye mechi hata iliyopita sijaona kitu cha ajabu ambacho amekifanya, ni wa kawaida. Ila anapaswa kuprove wrong kwamba mimi ninacho kitu fulani. Umeona, kama mliona pini mna vitu vingine vingi tu. Umekuja nayo?
Hizo topic hazijaisha tu.
Ndio nasema Gueye anapaswa kuprove wrong. Kama mmeona pini ninacho kingine mguuni, mimi nipe ball nifanye kazi. Si umeona mtu kama Depu? Kwa Depu kahitaji time. Niliwahi kuambia mchezaji anayejua anajua tu. Wewe mpe mali udaradeka. Utaona mikimbio sahihi, mambo sahihi kwenye mechi sahihi unamwona. Yeah.
Sasa AMBOKILE kwa makosa ambayo anafanya Young Africans, tukiangalia goli la jana, una nini cha kusema kuelekea mchezo wa CAF Champions League dhidi ya timu bora, timu ngumu barani Afrika?
Ukweli ni kwamba hapa namuonya Mudathiri Yahya. Mudathiri Yahya, Yanga sio Azam. Kama alikuwa haonekani makosa yake kule, msimu wake wa pili sio wa tatu huko Yanga, anapaswa kubadilika sana. Anapaswa kubadilika sana ndugu yangu. Mudathiri Yahya ni Mtanzania mwenzetu ambaye mimi nampambania kwa faida ya taifa. Makosa ambayo anayafanya kimsingi si mazuri, na kocha amemwamini akampa game time nyingine. Amefanya mistake nyingi sana katika mechi ya Dodoma Jiji. Nini maana yake? Anapaswa kujitathmini, uhakika wa kukaa na mpira, uhakika wa kuachia mpira. Hii wanayanga wote wanaelewa, wana mpira wote wanaelewa anachokisema. Ukiangalia Mudathiri Yahya, mechi ya Simba na Yanga chini ya kocha Miloud Hamdi, ile mechi Simba ilikuwa na sifa ya kula goli 5, lakini Mudathiri Yahya aliwanusuru Simba. Unaelewa vizuri? Mashambulizi mengi ya kuachia mpira wa mwisho, Mudathiri akawa anachelewesha pasi za aina ile. Final touch, final pass. Maana yake nini? Mudathiri na kuonya. Mudathiri na kuonya. Mimi naitwa Chuma cha Mjerumani, na kuonya. Na kuonya. Jirekebishe. Kwa sababu hii hali itakuja mwisho wa siku kumpotezea confidence. Maana kama washabiki wanakuwa na kuzonga kwa mistake ambazo pengine inawezekana unazifanya bila kujua, zitakupotezea confidence. Mimi naamini Mudathiri ni mtu muelewa sana. Amenielewa Chuma, hana shida.
Lakini Mudathiri huyu ndio ambaye alifungua ukurasa mabao kwenye mechi na Belouizdad. Mudathiri huyu ndio juzi kachangia alama 3 kwenye mechi dhidi ya FAR Rabat.
Nisikilize basi, nisikilize. Haimaanishi ukifanya jambo zuri ndio usionye mambo mengine. Tuache ujinga. Sio sahihi. Kwa hiyo kama isababisha FAR Rabat ifungwe, kwa hiyo afanye makosa huko. Maanake mechi hii ni muhimu kuliko FAR Rabat. Ya FAR Rabat ishapita. Si ndio? Wana mechi hii nyingine. Na ndio maana mimi nazungumza naye kama Mtanzania mwenzangu. Mudathiri, tunapenda kiwango chako, tunapenda unavyocheza. Watu wa mpira sasa. Lakini kuna mistake ambazo anapaswa kuzirekebisha. Yaani kurudisha deep pass tena ya back pass, sehemu ambayo una uhakika nayo. Haya matatizo alikuwa nayo sana Max Nzengeli msimu uliopita. Sana alikuwa nayo Max. Sehemu ambayo kutegemea kati ya pasi na uhakika imepotea, na laumu da nimekosea yeye mwenyewe sasa. Msimu huu amefanya improvement. Kwa Mudathiri ndugu yangu, na kufahamu vizuri sana. Hebu rekebishika kwenye hili. Makosa ambayo Young Africans wameyafanya kwenye mechi ya Dodoma Jiji wanapasa kuyatoa kabisa kwenye mechi ya Al Ahly.
Wanapaswa kuyaondoa kabisa. She Al Ahly sio Dodoma, kule hakuna William Edgar. Sasa kama William Edgar akapata goli kwa Yanga, unaelewa vizuri maana yake nini? Yanga wanapaswa kuboresha makosa yao. Hii ni ligi ya mabingwa. Hakuna msimu mgumu sana kuona timu zetu kwenda robo finali kama msimu huu, na ndio maana Simba hajapata alama hata moja. Huu ni msimu mgumu sana. Huu ni msimu mgumu sana. Unaelewa? Ushindani umekuwa ni mkubwa. Kwa maana yake nini? Wanapaswa kurekebisha machangamoto ambayo wako nayo. Iko namna hiyo.
Tumezungumza vitu vingi sana na chuma cha Mjerumani. Maoni yako tuachie hapo chini kwa yale yote ambayo tumeyazungumza. Udhamini mnene sana tunapewa na JNR Mtita Unisex Saloon ambao wanapatikana maeneo mbalimbali Dar es Salaam. Karibu sana upate huduma bora, huduma kubwa kabisa kwa bei nafuu, affordable. Na ukifika katika saluni zetu kuna mabango kabisa pale juu yanajieleza kunyoa ni shilingi 2000 za Kitanzania kwa mitindo yote ya nywele kwa wakaka, wadada pale. Na pia kuna huduma nyingine nyingi sana kama wale ambao wanapenda kuzingatia engo, utapaka black, wanaopenda fashion tofauti za nywele zao kama bleach, ambao wanaweka purple, lakini pia wale ambao wanapenda kuzingatia mionekano ya ngozi zao wanafanya scrub za aina zote, pedicure, manicure, facial, steamer zote zinafanyika pale. Tembelea matawi yetu ambao yanapatikana Buguruni Rozana pale mkabala na kuteza polisi, pia tuko pale Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni, pia tuko pale Temeke Sudani kona ya kwenda Tandika. Kwa Kigamboni tuko Kibada shule pale mkabala na shule ya msingi Kibada, pia tuko Mikwambe pale Maliasili na Tuangoma pale kwa Sako. Instagram tunapatikana @officialjrmtita_unisex, kwenye Facebook ni JNR Mtita Unisex Saloon. Karibu upendeze.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.